Kuna watu wa dini na watu wa dunia. Nyinyi mwakubaliana na hilo? Kuna watu wa dini na watu wa dunia. Hata mkisema reality ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu wa dini na watu wa dunia. Hii ni fikra potofu. Hakuna watu wa dini na watu wa dunia. Kwa Waislamu watu wote ni wa dini na dunia. Kuna watu wema na watu waovu. Kuna watu wema na watu waovu. Kuna watu wamesoma, kuna watu hawakusoma. Lakini hakuna watu wa dini na watu wa dunia. Mkisema hivyo ni kwamba dini tumefanya ni somo la fiqhi bila ya kufahamu kwamba hiyo fiqhi utenda kazi wake ni dunia. Jamani, nikisema fiqhi, hili ni somo la dunia ama somo la dini? Jamani, fiqhi ni somo la dunia au la dini? La dini. Huo ndio ukweli wa mambo. Hatuiangalieni hii fiqhi. Katika milango yote ya fiqhi, mlango upi mrefu? Fiqhul ibadat wala fiqhul muamalat? Fiqhul muamalat na fiqhul ibadat, mlango mrefu ni upi? Muamalat. Okay, fiqhul muamalat yadili na mambo gani? Kuoana jamani, ya dunia ni ya akhera. Kulea, kuachana, kufanya biashara, riba, fiqh. Mbona sasa tunasema hii ni ya dini? Kwa nini? Daktari aliyesoma kujua maradhi na namna yanavyotibiwa, nikiwauliza nyinyi, huyu elimu ya udaktari ni ya dini ama ni ya dunia? Mtaniambia ni ya. Sasa ikiwa mtu nyumbani kwake alipooa msimamo wake yeye ni wa dini, watoto wake watakwenda kusoma udaktari? Hawendi. Kwa sababu gani? Yeye aona haina maana. Wakati dini yetu ukiangalia inavyotufunza sisi, elimu zote hizi nyingine ambazo wanadamu wazihitaji ni fardhu kifaya. Lakini maal asaf, hata tukienda katika fiqhul ibadat tunapofundisha fardhu kifaya miaka hiyo na mpaka leo, tukitolewa mfano wa fardhu kifaya, mimi sitaki kusema, nataka mseme nyinyi. Mkifundisha fardhu kifaya mfano wake mwambiwa kama nini? Kama nini? Salatul janaza. Maana sisi maiti. Hatuna mfano mwingine. Hatusemi kama kuwa na madokta. Mwadhani kijiji hiki cha Ngomeni hamna madaktari wa kike? Na nasema mfano, napiga mfano. Hakuna madaktari wa kike. Munajua kwamba Ngomeni nzima ina madhambi? Ikiwa kijiji cha Ngomeni hakuna wajenzi, hakuna wajenzi, hakuna kabisa, kijiji kizima hiki watu watapata madhambi. Nataka kuwaambia nini? Nataka kuwaambia yale elimu ambayo sisi tuna haja nazo kama Waislamu ni fardhu kifaya, kama vile kumswalia maiti. Si tuna bahari hapa? Si ndio? Si ndio manake asli ya biashara zetu sio zatoka pale? Tukikosa wavuvi hapa, ikawa hakuna mvuvi kabisa katika Waislamu hapa, hawajui, huja wengine wageni wasio kwa Waislamu wakaenda ukavua watu uze sisi samaki, sote tuna madhambi hapa. Ni lazima tupate watu wajuzi wa kuvua samaki, wawaletee watu wao samaki, wauze, wapate riziki yao. Kwa ufupi, mfumo kamili wa ufahamu potofu ndio unaotupeleka sisi nyuma. Kule kuelewa kwetu tofauti na inavyotakiwa ndio unaotupeleka sisi kama umma nyuma. Kwa nini tukizungumza mathalan yani albatala, unemployment, sijui utapata vijana wa Kiislamu wengi ndio hawafanyi kazi. Sikwambii wale walioshuka dini, wale wanaoingia katika mfumo wa dini, macho yao yote wanaona kazi zao ni hizi, ni awe imamu, adhini, mwalimu wa madarasa basi. Huwezi ukamuona imamu yule yule labda anakwenda sokoni, anakwenda kununua viazi, anafanya biashara. Na mnajua kwa nini afanye hivyo? Nani anaweza kunijibu kwa nini afanye hivyo? Jamii imemfunza. Tayib. Na atakapofanya hivyo mwalimu, si yeye yuwaishi na heshima yake kama nani?
Kama mwalimu ama kama imamu, sio? Atakapofanya hivyo, wallahi watu wa kwanza watakaomlaumu ni jamii. Kuisha yule sasa nafuata dunia, manake maiti, sio? Kuisha. Ulisikia wapi ustadhi atafanya biashara? Ulisikia wapi ustadhi? Ah, basi hayo madogo tusikia siku hizi amejenga na jumba. Manake chini ya mti tu, si mtu wa akhera. Yaani mtu wa akhera yule uswalisha yeye, pengine ile kiswalisha atakaswala simalizike afe ende zake peponi. Siku hizi ana boda boda. Mwana na kanzu pia ameiacha siku hizi kwa suruali. Kwa hisani zenu ndugu zangu, sisi kama vijana, na hakuna kitu kizuri kama kwenda mahali mji mdogo kama hivi. Wallahi mimi hufanya tamaa, huona manake mji mdogo watu kidogo, mabadiliko yatakuja kwa haraka. Na haya mabadiliko ni paka nyinyi mbadilishe fikra zenu. Sisi tunataka muwe wanadamu wazuri, Waislamu wazuri. Mafungamano yenu na Mwenyezi Mungu, nitawapa mambo matatu peke yake nimalize darasa yangu. Mambo mangapi? Yashikeni kwa hisani zenu haya mambo matatu muondoke nayo, na mimi nawaahidi miezi miwili mitatu hapa mambo yatakuwa ni mengine. Jambo la kwanza, tengezeni mafungamano yenu na Allah Azza wa Jalla. Mafungamano yenu na Mungu yatengezeni. Bimaana kila mmoja ajitahidi kama Muislamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi alaka yake na Allah Azza wa Jalla iwe ni alaka ya mapenzi. Kama wewe ni mtu wa mapenzi, basi mapenzi yako ya kwanza umpe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimpenda mtu utamtii au utamkhalifu? Utamtii. Na kwa nini tumpende Allah Azza wa Jalla? Hamjaona nyinyi alama za mapenzi yake kwetu sisi? Hamjaona? Hebu kwa hisani zenu tufikirieni kwa pamoja. Sote hapa hatujaona alama za mapenzi ya Allah kwetu sisi wanadamu? Sisi naweza kusema kwa lugha nyingine twagaragara kwenye neema za Mungu. Sisi hapa tuko katika neema zake Allah Azza wa Jalla, na Mwenyezi Mungu ametupa akili kutafakari hizo neema, lakini wanadamu sisi ni wachache wa kuzingatia neema za Mungu na ni wingi wa kujadili mambo ya Mungu. Lakini tukizingatia kwa akili zetu, Mungu ametupa neema nyingi za tosha kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atupenda. Sasa Mungu akitupenda sisi atakao tufanya nini? Na pale tunapompenda Mwenyezi Mungu tukafanya yale Mungu anayoyataka na tukaacha yale Mungu anayotukataza, mwajua faida hiyo au natija yake, anayefaidika ni nani? Maisha ya kidunia leo wallahi ni maisha ya kimaslahi. Wewe mpende mwanadamu, mfanyie kwa aliyokufanyia, wewe utagain, wewe utapata na yeye atapata. Yani masalih ya kupeana, yani kila mmoja na masalih ni mwenzake. Lakini adhim, subhanallah, masalih mutabadil. Jazakallah khair Sheikh Bashir. Lakini Mwenyezi Mungu adhim jalla jalaluhu, walillahi almathalu al'a. Baina ya alaka yetu na sisi na yeye, sisi ndio tunaofaidi, yeye ghaniyun anil alamin, hataki chochote kwetu. Sio ati wewe kufanya ibada zako tahajjud mpaka miguu ikifura ukaswali ukafunga na yeye Mungu nao ongeza ufalme wake. La, ya ibna Adam, Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi al-Qudsi, leo wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, jini wenu na binadamu nyote mkawa mfano mwema wa mtu mmoja, mkawa mwabudu mwafanya khairi, ma zada dhalika an mulki shay'a fi mulki shay'a, haiongezi chochote katika ufalme wangu. Na kinyume chake mkashikana nyote mkasema kwa umoja wetu tumuudhi Mwenyezi Mungu, madhambi na maasi, Mwenyezi Mungu asema ma naqasa dhalika min mulki shay'an, hayo yote hayapunguzi ufalme wangu kwenu. Inma hiya a'mal, ni yale matendo yenu, uhsia lakum, mimi nayahifadhi kisha nawalipa. Faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Siona kuadhiniwa, waitwa watu wakafanya nini?
Mungu afaidika na nini? Ukiswali faida ni yako, maana pepo utaingia nani? Wewe urudi katika asili yako. Ukiacha kuswali hasara ni ya, utakwenda kuchomwa. Tusubiri muadhini ishi, adhana ishi. Kule mtu kuwa karibu na Allah na kufanya ibada na kuwa ile huwa ina ladha yake, ina utamu wake. Ule utamu ndio unaochangia wewe ubaki katika zile ibada, na kila ukiiendea ibada wasikia raha kuifanya, wasikia raha kuirudia, yani mpaka kuna watu nyoyo zao huwa zafungamana na zile kheri. Lakini hatufikii huko mpaka tufanye haya mambo, tuswali, tuswali, tusome Qur'ani, tulete adhkar, mmenifahamu? Mpaka mwisho wasikia raha kufanya ibada. Na hii ndio ninaomaanisha kwamba jambo la kwanza muhimu, tuwe na alaka nzuri baina yetu na Allah Azza wa Jalla. Usiambiwe wewe fanya mambo yote duniani ufaulu, japo twahimiza sisi watu wafanye hivyo, lakini ikiwa ile alaka yako na Allah si njema, basi ujue hayo unayoyafanya yote yatakukatikia katikati. Mwajua namaanisha nini yatakukatikia katikati ya? Kuna starehe yote ya dunia hudumu? Ipo starehe ya dunia inayodumu? Ipo jamani? Hakuna. Yule mfalme wa Kuwait, mmesikia juzi amfariki, sio? Basi nimeona picha nzuri kwa social media, jamaa ameweka jumba lile lake akiishi na ule mji wote wa Kuwait, kisha chini akaweka kijikaburi chake na ile raha zote zinkatika pale. Lakini mu'min haikatiki. Mu'min yale kwa sababu ya mazuri yake, starehe yani zikiondoka zaanza nyingine, yasubiri janna. Tumefahamiana? Na hiyo italetwa na nini? Na alaka yetu kuwa nzuri na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mrusha ndege, kama wewe ni mwanajiografia, kama wewe ni nani katika hii dunia, usipokuwa na alaka nzuri na Allah Azza wa Jalla, basi ujue hizo ni starehe za muda tu, kisha zitakatika, itabaki hisabu juu yako mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hilo ni jambo la mweza kurudia hilo jambo la kwanza. Ni jambo lipi jamani? Nijue kama kweli mmelishika. Ni jambo la kwanza la kutupa sisi mafanikio ya dunia na kesho akhera. Tufanye nini? Kushikamana na Mwenyezi Mungu. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ishi na watu vizuri. Ishi na watu. Siku utaondoka, Ngomeni yote yalia. Hawalii kuwa maskini kuna pengo pale kwenye swala ya jamaa hayuko tena, maskini qiyamul layl zake. Ya watu walikuwa hawajui qiyamu zako wala Qur'an unaosoma wala watu walitangamana na wewe, waliona zile tabia zako. Watu walia kwa sababu wamemkosa mtu ambaye wakimuona mutabasim, hana chuki. Akiwa mgonjwa mtu yuamtembelea, mtu akiwa na furaha yuaja kwake yuamsaidia, mtu akiwa na huzuni yuko pamoja naye. Yani shida yako atasimama na wewe kwa tabia zake zile. Na sisi Mtume asema ni mashahidi wa Mungu katika ardhi. Jamani, mwasinzia au mmechoka ama mupo? Mwenyezi Mungu Mtume anasema nyinyi ni mashahidi wa Mungu wapi? Katika ardhi. Kwa hivyo nyinyi wanadamu mkimtokea ushuhuda mwanadamu mwenzenu kwamba alikuwa ni mwema, huo ushahidi huo ushampitisha yeye kwenda wapi? Janna. Kwa hiyo kuishi na watu vizuri, kutangamana na watu vizuri. Kwa mfano mji huu mdogo sasa, watu wote waishi vizuri. Ninyi mwaona ni baraka ngapi za Mungu zitashuka hapa? Lakini chuki, watu kuteta, watu kukaa kinyongo, watu kusengenyana. Manake mjue zile chuki za roho zinapokuwepo yachangia mambo yote. Wewe ukiona watu wasengenyana au wamsengenya mwenzao ni ishara ya nini? Ya chuki na hasada ndani ya nafsi zao. Watu wakitengeneza vifua vao wakawa na qulub baydha, yale mengine yote yatakatika. Kisha wewe jiulize swali, ama naweza kuwauliza ninyi mujibu. Wewe ukiteta na mwenzako, okay, amekuudhi, amekufanyia ubaya, umemwekea chuki katika moyo wako, kwa hisani zenu niambieni, wewe ambaye uliudhiwa na ukaweka chuki, faida gani wapata kumwekea mwenzako chuki? Wajiumiza roho tu, sah?
Tafadhali usamehe tu. Angalia, na ukisamehe kwanza ni ishara kwamba Mungu amekupa kifua kipana mno. Na hii ndio sifa ya wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina. Jamani, hii Qur'ani sio ni kusoma tu, tuifahamu. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Utapendwa na Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe utapata utulivu katika roho yako. Ni kweli ndiyo amekuudhi, lakini faida gani uweke chuki? Itakuumiza kila siku. Ah, fulani, ah, fulani, pengine yeye amesahau. So ndugu zangu Waislamu, jambo la pili la kutufanya sisi tuweze kufaulu duniani na kesho akhera ni kuishi na watu vizuri. Wala usijidai wewe una swala nyingi atofanya ibada, isipo ibada zako zile ikaleta athari ya kuishi na watu vizuri, hizo ibada zako zenyewe kesho zitakwenda kuwa ni mali ya watu. Na narudia haya maneno muyafahamu vizuri. Ikiwa wewe ni mtu wa kufanya ibada, lakini usijali ukawa waishi na watu utakavyo wewe, yani ukitarajia kwamba mimi bana nda zangu peponi, nina ibada zangu, naswali qiyamul layli, nafanya hivi, ujue ya kwamba hizo thawabu zako zote zitakwenda kulipwa wenyewe. Wewe usikii watu duniani wasema nini? Yule anipa thawabu za bure yule. Unajua thawabu za bure? Maanake siku ya kiyama atakwenda kukupa wewe thawabu. Atasimamishwa mwenye matendo mazuri kama mfano wa majabali siku ya kiyama, kisha yote wapewe watu, kwa sababu ya tabia zake duniani zilikuwa ni mbaya, akitukana, akipiga watu, akidhulumu watu, chuki, balaa, jirani muovu. Yale matendo yake mazuri aliyofanya yote watapewa watu. Mola wangu mimi alinifanya hivi, shika thawabu, hakuna pesa kule. Na mimi alinifanya hivi, mpaka mwisho utakuwa muflis, kisha utakwenda wapi? Motoni. Kwa hivyo jambo la pili jamani ni kuishi na watu vizuri. Na jambo la mwisho, sawa. Na jambo la mwisho, sikizeni jamani, jambo la mwisho kabisa, al-ihtiraf, yani mtu kuwa hodari muhtarif katika lile analolifanya. Yani kila ulipo wewe Mungu alipokuweka, kun najihan, yani kuwa ni mwenye kufaulu. Hebu jitazame wewe uko wapi. Ni mwanafunzi mathalan, okay, mwanafunzi wataka kuwa nani wewe? Hiyo ni shida nyingine sisi hatuifai, ni shida nyingine tuko nao sisi, hatutaki kujitambua wenyewe. Tamuona mtoto amekwenda kwengine, lakini leo angejitazama vizuri, basi mahali pengine yuko mzuri zaidi. Tumeelewana hapa? Jitazame. Na hii wazazi vile vile wanatakiwa wachangie kuwasaidia watoto wao. Wazazi, tazameni watoto wenu wako wapi. Mzazi aweza kumjua mtoto wake yuko wapi. Ai ihtiraf yoyote, bora iwe ni halal, fanya vizuri. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Baadhi ulama wanasema hii ni hadith, wengine wanasema hii ni mawquf, yani ni qaul sahabi. Almuhimu ni maneno ya kweli kwamba Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo lake alifanye vizuri. Ni mchoraji wa hina, chora vizuri. Ukijipata huko huko waachie wajuzi, usijipe tabu ufanye darandara zako na nini, upoteze macho ya kuumi upate tabu. Hii ni mfano nawapa huu. Ukijiona ni hodari kweli, basi fanya vizuri kabisa. Tumeelewana jamani? Kama ni dokta, soma udokta wa kisawa sawa. Usisome udokta kuwa wewe ulipelekwa na mzee wako, mwanangu wewe somo lako ni hili, somo daktari ngatupate pesa nisitoke kwenye tabu. Kwa hivyo wewe ulikwenda kule kwa akili ya baba yako, huna ujualo, ujiutie watu misindano hapo waue, utie watu wote kwenye tabu. Kama umeamua kuwa dokta, kuwa dokta wa kisawa sawa. Nasema jitazameni, na kila mmoja sasa hivi alivyo mkubwa akijitazama atajijua uko wapi. Wacheza mpira vizuri kutoka mdogo, sio? Kuwa na hope, ucheze mpira vizuri, usiende nyumbani kwenu na hasara za kuvunja miguu kila siku. Cheza mpaka tukuone kwenye screen kule. Kazi muhtarif. Ukiwa utalipa wewe pesa utakazolipwa kwa siku, basi Ngomeni yote watu watakuwa kwenye umaskini. Mupo ha?
Milioni 80. Mimi natoa ni mfano tu huu. Mimi natoa ni mfano. Sio kwa lazima mtu mcheze mpira. Mimi natoa ni mfano tu. Mpira wowote ambao una riba ndani, una kamari ndani, fadha haram. Swali liko hapa tu, mujijibu nyinyi wenyewe. Kwani sisi Waislamu duniani ni wachache? Hatuna pesa? Hatuwezi kuanzisha ligi zetu tukaziweka kwa mpango wa Kiislamu? Ndio yale yale tu, sisi ni maiti, tusubiri kufa tu hapa. Lakini tungekuwa tuelewa dunia, tungefanya yote yale. Ingekuwa tuna masharukhani wetu hapa hapa tu. Lakini waheri na wazuri na wanao tabia nzuri na nini, tuna mastaya ninamaanisha. Maneno yangu kidogo mtaona ni ya ajabu, lakini akili yako itulize tu kidogo basi. Sote tunataka hiyo janna tu. Lakini kuna maneno ni ya ukweli, lazima niwaambie. Hapa kuna watu ni fans, ni wagonjwa wa kupenda wale maekta. Nasema urongo ama ukweli? Kuna watu hapa ni wagonjwa wa kupenda wale wachezaji mpira. Ni ukweli ni urongo? Unajua kwa sababu gani? Twaishi katika huo ulimwengu, na tukijiangalia sisi kama Waislamu hamna mbadala huo. Hamna huo mbadala. Tumeelewana jamani? Mwanzo tunaona kama kwamba huku kwetu hakufanani nini sisi kwa na mambo yale. Kwani hatuwezi kutengeza filamu zetu zikawa zina maadili mema ya Kiislamu, zikawa zafundisha watu tarikhi ya Kiislamu, zikaathiri katika mujtama? Swali ni hili, twakataa wengi wetu kusema la, sisi hatufai kujihusisha ni hao. Kisha huenda yeye mwenyewe akaenda kununua TV akaiweka nyumbani. Utamwangalia nani kwenye TV? Sio kama nifahamu. Sisi tutapinga, sisi bwana Waislamu hatuna mambo hayo, hatuna mambo ya sinema, hatuna mambo ya nini. Kisha huyo huyo anasema hivyo atakwenda kununua TV aiweke nyumbani, anunue na decoder aiweke nyumbani, alipie na wifi nyumbani. Ataka kuangalia nini kwenye ile TV? Kwa nini tusende mahali hakuna chochote tukahula madafu tusubiri kufa? Huku ni kuonyesha hatujafikiria vizuri. Haijalishi haya ninayozungumza wewe ni mageni. Kila ambalo ni geni leo, baada ya mwaka huwa si geni tena, sio? Pengine nishakufa, watu wa mbeleni wale, haya maneno yalizungumzwa kitambo na fulani. Tumeelewana jamani? Sisi tunachokiogopa ni kimoja tu, tusifanye jambo tukamuudhi nani? Allah Azza wa Jalla. Lakini kama ilivyo dini ni yetu na dunia ni yetu. Dini ni mfumo wa Mungu, wafaa kutekelezwa wapi? Huu mfumo wa dini yetu ya Kiislamu utekelezwe wapi jamani? Makaburini? Kwenye ardhi. Na ardhi ambayo ndio dunia nayo ni platform ya sisi kutekeleza ile nidhamu ya Allah Azza wa Jalla. Hatuwezi kuzitenganisha ati hii ni dini, hii ni dunia. Haya, dini yako utaitekeleza wapi kama si duniani wewe? Dunia ndio shamba la akhira. Maana yake ni nini? Watu wafanye mazuri kisha baadaye wafi waende wapi? Peponi. Mimi nitakomea hapa. Ingekuwa vizuri sana, sijui mlikuwa mmepanga vipi. Naona swala, sisi ni wasafiri, wengine tuweza kusema hatuswali, tutaswali alasiri huko. Lakini sisi hapa wenyeji ni lazima tuswali. Na mimi nahisi itakuwa hatujafanya jambo ikiwa hatujawasikiliza vijana wetu. Hatuko kwenye khutba aljumaa hapa kwamba mimi nitasema mwisho wa kwisha udhakirukum. Hapa tunataka kufanya hiwar, tunataka na nyinyi muzungumze, mujieleze matatizo, shida ziliomo leo, kipi kinachochangia vijana wetu kuingia katika mukhaddarat, mambo kama haya muzungumze, muwe wazi, asa tuweze kusaidiana. Mjio huu wetu wa kwanza ni mjio wa kuweza kujuana na kukumbushana, labda mara ya pili turudi na project, tuje na project ambayo tuweza kuzifanya kwa masalih ya maisha yetu na kazi zetu na kujiinua. Tumeelewana? Sasa wale wakubwa inshallah ndio wataamua tutafanyaje, kama tutaswali kisha turudi tuwape nafasi, ama kama watatoa fatwa waseme sisi tuendeleeni muda huko tutaswali baadaye sisi, hiyo itakuwa ni fatwa ya watu wa hapa na mashekhe wa hapa. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira.